Sijui kama umeona hii clip.
We created those planets.
Baada ya sisi kuziumba hizo sayari, kisha
Then we were putting, I was holding to put them in their orbit and on their matrix.
Nilikuwa nashikilia
You can imagine how big their hand one can be.
Unaweza kuwazia mkono
Dr. Owuor imefikia place anasema alikuwepo mbingu na nchi ikiumbwa, na yeye ndiye alikuwa anashikilia planet. Na hata akisema hivyo bado kuna wasee mnamfuata blindly. Nilikuja hapa last time nikawaambia Matthew 23 verse 9, wakati Mwokozi wetu alikuwa anaongea na mitume wake 12 walipoenda kando wazungumze na yeye, aliweza kuwaambia jambo. Verse 8, Matthew 23:8, wala mtu msimuite mtu mwalimu. Na verse 9, kwa sababu mwalimu ni mmoja ambaye ndiye Kristo. Aya, verse 9 inaendelea kusema, na wala usimuite mtu baba hapa duniani. Sasa Owuor amekuja na mafundisho yake ya kusema kwamba kuna wakati watu wataibiwa, sijui waende wapi, sijui rapture, whatever, these things haziko kwa Bible. Na Owuor ndiye ameifanya ikuwe famous. So imefikia place hadi anawaambia he was there when the world was being formed. Yeye alikuwepo akishikilia zile orbit. Yani the kind of brainwash you guys, nashukuru nilitoka huko. Na to the point that sasa ni kama amereply kusema kwamba yeye ni nani, because tunajua akisema wakati Muumba wetu alisema na tumuumbe mtu kwa mfano wetu. So Owuor inside that two, kama si mimi najua kuna baba na kuna mwana, na sasa sijui Owuor anaingilia wapi hapo. Hebu nyinyi wasee wenye mnapenda kurusha mabomu mkuje mweleze Owuor alikuwa nani hapo, ama hamjaona hii clip? Hebu niwekee tena.
We created those planets.
Baada ya sisi kuziumba hizo sayari, kisha
Then we were putting, I was holding to put them in their orbit and on their matrix.
Nilikuwa nashikilia
You can imagine how big their hand one can be.
Unaweza kuwazia mkono.